Maji, tunaendelea na mwendelezo wetu wa maonesho ya Sabasaba ya 48. Haya ni maonesho ya biashara za kimataifa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere almaarufu kama Sabasaba katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini hii leo nitakuja hapa katika kurugenzi ya usimamizi wa huduma za mahakama, ukaguzi na maadili. Hapa katika hii kurugenzi tutakwenda kufahamu mengi zaidi, na hapa nakutana na hakimu mkazi mwandamizi ndugu Mohamed Siliti. Yeye anakwenda kutueleza kile ambacho kimewafanya wao kama kurugenzi ya usimamizi wa huduma za mahakama, ukaguzi na maadili kuwepo katika viwanja hivi vya Sabasaba. Nini wamekileta katika meza hii na kwa nini wako hapa pia? Karibu, mimi naitwa Jackson Sekiete na mgeni wangu yuko hapa kwa ajili ya kukupasha kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Karibu sana.
Lengo la mahakama kushiriki katika Sabasaba ni kwa ajili ya kutoa elimu, na hapa ulipo ni katika kurugenzi ya usimamizi wa huduma za mahakama, ukaguzi na maadili. Na kurugenzi hii ni inapokea mirejesho kutoka kwa wananchi na malalamiko, maoni na pongezi. Tunajitathmini kuona ni namna gani au wananchi wanazipokeaje huduma zile ambazo zinazotolewa na mahakama. Na ukizingatia kurugenzi yenyewe ndo yenye dhamana ya kuhakikisha mwananchi anapata huduma bora. Huduma zozote zile ambazo zinatolewa na mwananchi tunatarajia zitolewe kwa mujibu wa kanuni na sheria, apate huduma bora. Na tunavyosema hilo huduma zile zinazotolewa na mahakama ni huduma mbalimbali, yakiwemo usikilizaji wa mashauri, hukumu zinazotolewa na vitu vingine ambavyo vinaweza kutolewa pale mahakamani wateja wetu wanapokwenda. Sasa tunafanya kurugenzi pamoja na mambo mengine inafanya ufuatiliaji na tathmini ya kuona hizo huduma kweli zinamfikia mlengwa, kwa maana ya mwananchi anazipata katika viwango vinavyotakiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kwa hiyo kurugenzi ina jukumu hilo kwa maana ya kufanya ukaguzi au kufuatilia, kuona changamoto na kuona kama hizo huduma kweli zinatolewa kwa wananchi kama tulivyotarajia, na lengo ni kuboresha huduma za mahakama. Lakini katika utoaji wa huduma hizo mbalimbali, kama tulivyosema, tunasimamia huduma za mahakama. Katika usimamizi wa hizo huduma tunapata mirejesho mbalimbali, ambapo katika mirejesho kunakuwa na malalamiko ya wananchi, kuna maoni, kuna pongezi, zote hizo tunazipokea. Na ndio maana tumekuja kushiriki katika hayo maonyesho tukitarajia wananchi wengi watatembelea na wanaweza kutupitia ili na sisi tuweze kupata mirejesho hiyo kutoka kwa wananchi, kama ni malalamiko au ni maoni, pongezi, ili tuweze kujitathmini huduma tunazozitoa zinafika kwa viwango ambavyo tunakusudia kwa wananchi. Hilo ni lengo kubwa ambalo limetufanya tushiriki katika maonyesho haya. Na katika ushirikiaji wa mirejesho, Mahakama ya Tanzania pia imeanzisha kituo cha huduma kwa mteja, call center, kimeanzishwa mwaka 2022, na kituo hiki kiko chini ya kurugenzi hii, na nafikiri mimi nisizungumze kwa undani sana katika eneo hilo kwa sababu wapo wahusika hapa, tutapata nafasi ya kupata maelezo mengi zaidi.
Tutapata nafasi ya kuzungumza nao.
Lakini kabla ya kwenda huko, tuzungumze pia kuna mfumo ambao Mahakama ya Tanzania imeuanzisha, mfumo ambao unasema ni Sema na Mahakama. Huu mfumo unapokea malalamiko, maoni, pongezi, zinatumwa moja kwa moja, kwamba mwananchi si lazima afike ofisini yeye mwenyewe, anaweza akawa huko atakakokuwa sehemu yoyote ya nchi ya Tanzania, akaingia kwenye simu janja zile, akaandika tu kwenye website au akaandika kwenye simu yake ile Sema na Mahakama, ikatokea akaingia, inamwelekeza. Ukiingia kwenye huo mfumo tayari inakuelekeza namna ya kutuma hilo lalamiko. Lalamiko linatumwa, linawafikia wahusika, Na yeye kule anapata mrejesho kwamba lalamiko langu limepokelewa, na likishughulikiwa pia anapata mrejesho. Huu mfumo unaitwa Sema na Mahakama. Ni mfumo ambao tunataraji wananchi wautumie sana ili mahakama tuweze kujitathmini na kuona kwamba ni nini ambacho tunaweza tukampatia mwananchi.
Kwenye mazungumzo yangu na Mheshimiwa Siliti ametaja sana huduma kwa mteja ambayo ndio sehemu kubwa wanapokea changamoto, pongezi, alafu wao wanakwenda kuzifanyia mchakato wa kuzichakata na zile ambazo zinahitaji majibu, wakati mwingine majibu yanapatikana pia kwa haraka zaidi. Sasa tukasema lazima tuje kwenye dawati hili la huduma kwa mteja tufahamu hayo ambayo Mheshimiwa Siliti ameyazungumza. Na hapa nakutana na mtoa huduma katika dawati hili la huduma kwa mteja, ndugu yangu Jackson Warioba.
Hii huduma kwa mteja, kwanza nianze kwa kusema hiki ni kituo maalumu ambacho kilianzishwa Machi mwaka 2022 na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma.
Ndio. Ndio.
Lengo kuu la kuanzisha kituo hiki lilikuwa ni katika kutekeleza zile nguzo tatu, nguzo ya mpango mkakati wa kurudisha imani kwa wananchi, ambayo kimsingi tulikuwa ni kujaribu kufanya mahakama iwe na sehemu sahihi ambayo inaweza ikajifanyia tathmini, lakini pia ikawasikiliza wananchi nini wanakisema kuhusiana na mahakama juu ya huduma zinazotolewa na mahakama. Kama kuna pongezi ni sehemu gani ambapo mahakama imekuwa ikifanya vizuri, na pia wawe na sehemu mwanya na wao pia kutoa mapendekezo. Kwa hiyo kituo hiki kimekuwa jicho na sikio la mahakama katika kufanya maboresho na mabadiliko mengi ambayo leo tunayaona mahakama inapiga hatua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwananchi anakuwa na uhuru wa kutoa maoni yake, anakuwa na uhuru wa kutoa pongezi zake, lakini pia anakuwa na uhuru wa kupiga simu ya mkononi sehemu yoyote aliko katika eneo la Tanzania bara, akiomba kuuliza kama kuna taratibu mbalimbali au kama kuna jambo liko mahakamani anashindwa kulifahamu, anahitaji ufafanuzi au ufuatiliaji. Kwa kimsingi kimekuja mbadala wa kumkomboa mwananchi hasa wa kijijini na wa mjini, na kuokoa gharama, kuokoa muda wake, lakini kurahisisha. Kwa kiufupi ni sehemu sahihi yenye wataalamu wenye weledi ambao wanajua namna ya kuhudumia, ambao wamejipanga, na kimsingi kituo hiki kinafanya kazi masaa 24. Na tunaposema masaa 24 tunamaanisha hata ukipiga simu saa 6 za usiku itapokelewa hapa, ni hakuna kulala. Kwa hiyo utakutana na mtaalamu ambaye ni mchakata taarifa au mtoa huduma kama mimi hapa, atakusikiliza vizuri kabisa.
Mtazamaji, huenda sasa hivi unatazama kipindi hiki na umeweza kusikia huduma kwa mteja kutoka katika Mahakama ya Tanzania, lakini kuombe kama uko jijini Dar es Salaam ama karibu mwa jiji la Dar es Salaam, karibu kwenye viwanja hivi vya maonesho ya Sabasaba ya 48, njoo kwenye banda la Mahakama ya Tanzania.
Tunapenda kuambia Mahakama ya Tanzania sasa iko mlangoni kwao, iko kwenye simu yao, kwenye kiganja chao.
Naam.
Wakaribie, wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma na mtendaji mkuu Profesa Gabriel Elisante wamewekeza kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Tanzania, na sisi kama watumishi wao tuko tayari na tunawapongeza kwa jitihada hizo. Tunaambia Watanzania wafike call center au wapige simu sehemu yoyote, tunaweza kuwafikia.
Katika huduma za mahakama ziko nyingi, kuna wale ambao wanakwenda mahakamani moja kwa moja kupata huduma. Kule nako mnasimamia kwa mujibu wa kurugenzi hii. Kule nako mnakutana na changamoto za namna gani ambazo mnasema hizi kidogo zimekuwa zikisababisha mchakato usiende kwa haraka katika huduma za kimahakama?
Changamoto hazikosi, taasisi ni kubwa na tunasimamia. Kurugenzi ni kweli kama ulivyosema, inasimamia huduma zinazotolewa na lengo ni kuhakikisha mwananchi anapata huduma bora. Kumekuwa na mabadiliko mbalimbali ya sheria na miongozo ambayo imetolewa na mifumo ambayo imewekwa sasa hivi ya kuboresha huduma. Changamoto iliyokuwepo siku za nyuma ni kwamba wananchi walikuwa wanalalamikia nakala za hukumu, lakini baadaye miongozo ilitoka, nakala ya hukumu inatakiwa kutolewa siku hiyo hukumu inasomwa. Kulikuwa na changamoto ya mienendo ya upatikanaji wa mienendo ile ya mashauri kwa watu wanaokata rufaa, lakini kwa sababu ya uboreshaji wa mifumo ya e-case management system, mashauri yote yanasikilizwa kwenye mfumo.
Mtazamaji, Mheshimiwa Mohamed Siliti ameongea kwa uchache kwa sababu muda nao ni ukuta, lakini unaweza ukaja kwenye banda la Mahakama ya Tanzania katika viwanja vya Sabasaba. Hapo utakutana na hii kurugenzi ya usimamizi wa huduma za mahakama, ukaguzi na maadili. Haya tuliyozungumza kwa uchache, utakuja hapa Utaelezewa kinagaubaga na utayafahamu kindakindaki kabisa. Wewe chukua hatua kuja Sabasaba.